Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi na tukufu, tukirejea katika kuonyesha athari za uchafu wa zina, turejee katika hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoipanga kwa kusema: Azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima rafatun fi dinillah in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir waliyashhad 'adhabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya ubaya wa tendo hili za uzinifu katika kuyaharibu maisha ya binadamu, maisha ya kijamii, maisha ya kiuchumi, maisha ya kiustaarabu na utamaduni ulio sawa, ameweka adhabu kali kwa kusema hivyo: Azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, mzinifu mwanamke na mzinifu mwanamume mtandikeni kila mmoja katika wao au katika wao bakora 100. Azaniyatu wazani, mzinifu wa kike, wazani na mzinifu wa kiume, fajlidu, wapigeni, watandikeni, kula wahidin minhuma mi'ata jalda, bakora 100. Tulizungumza katika mazungumzo yetu yaliyopita kwamba vitendo vya wanawake ni vitendo adhim. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasifu inna kaida kunna adhim, kwamba hakika kaida, yani vitimbi vya wanawake ni vitimbi vikubwa kulikoni vile ambavyo amesema kwa vitimbi vya sheitani. Yule sheitani ambaye tunasema kwamba sisi anatuathiri katika maisha yetu, yeye ni adui kwetu, bado ameambiwa kwamba yeye vitimbi vyake ni dhaifa. Inna kaida shaitana kana dhaifa, hakika vitimbi vya sheitani ni vitimbi ambavyo vina udhaifu, ni dhaifu ukilinganisha na vitimbi ambavyo mwanamke ndiyo akaanzwa katika aya hii kwamba yeye ndio wa mwanzo kuanza kutajwa. Azaniyatu, ametajwa yeye mwanzo, wazaniyatu wazani, mzinifu wa kike na yule mzinifu wa kiume, fajlidu kulla wahidin kulla wahidin minhuma, ya upigeni kila mmoja kati yao au baina yao miata jaldati, bakora 100. Hizi ni adhabu au hii ni adhabu imewekwa sawa kwa mzinifu wa kike na mzinifu wa kiume. Ajabu leo mataifa yanaona kwamba wanawake ndio wanaoonewa, kwamba wanawake wao ndio wanaobakwa, wanaona kwamba wanawake wao labda ndio hushawishiwa, wakati kumbe wao yale wanaoyafanya katika kivazi chao kichafu, kivazi chao cha kwenda uchi, kivazi chao ambacho hakina ustaarabu wa kibinadamu, ndiyo kinachosababisha matatizo haya ya uzinifu na maradhi haya yaliyoenea ya AIDS na maradhi mengine mengi ya herpes, maradhi ya gono, maradhi ya kaswende na kila maradhi machafu ambayo yanasababishwa katika jamii za wazinifu. Hili Allah Subhanahu wa Ta'ala amewasema wao wa kwanza kwamba ndio wanaosababisha yani kufanya vitendo vya uchafu. Wao wametoka katika makazi waliopangiwa na Mola wao, waqarna fi buyutikunna, kaeni katika majumbani mwenu, wala tabarrajna tabarruj aljahiliyati alula, wala pale mnapotaka kutoka kwa haja zenu mbalimbali musifae, musijibane, mkaya kama vile walivyokuwa wakifanya wale wajinga kabla ya Uislamu. Lakini hapana, wao wanavaa nguo za uchafu, wanavaa nguo ambazo wanajiona kama kweli kwamba wao wamevaa, kumbe wanahesabika sawa na yoyote yule mwenye kwenda uchi. Sasa wao ndio wakataja mwanzo kwamba ndio wenye kusababisha matendo haya ya uzinifu.
Na tukaambiwa wala taakhudhukum bihima rafa, musifanye upole katika kutekeleza amri hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni wale ambao hawajaoa, ndio waliotakiwa kupigwa bakora 100 kila mmoja. Lakini wale walio katika ndoa zao wamepewa adhabu kali zaidi ya kupigwa mawe mpaka kufa kwao, kwani wao hawastahiki tena. Pale wanapofanya uzinifu wajihesabu kama wao ni sasa wana wafu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alishawahukumu kwamba wao wauliwe kwa mawe, sio kupigwa bakora. Wao wanaopigwa bakora ni wale ambao wao hawajaingia katika ndoa, lakini hawa ambao tayari wao wanawake zao wana waume zao, wao hukumu yao ni kupigwa mawe mpaka kufariki kwao. Wala hakutakiwi kufanya upole katika hiyo, katika dini au katika kutekeleza sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tena kasema kwa mkazo zaidi, in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, kama nyinyi kweli munamuamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuiamini siku ya mwisho. Waliyashhad adhabahuma, na katika kufanywa hukumu hiyo basi lishuhudie wawepo taifatun minal mu'minin, liwepo kundi miongoni mwa waumini washuhudie kwamba hao wanaadhibiwa kwa makosa yao yale ambao wanafanya makosa ya uzinifu. Hii ni adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tendo hili ni tendo chafu, ni tendo baya ambalo linaharibu kama mwelekeo wote katika jamii ya Kiislamu. Ndiyo akasema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na kitabu na Bukhari an Sahli ibn Sa'di, akisimulia bwana huyu Sahli ibn Sa'di kusema kwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man yadman li ma baina rijlaihi, yule atakayenidhamini mimi yale aliyo baina ya rijlaihi, miguu yake miwili, yani mwenye kuhifadhi ule utupu, wa ma baina lihiyaihi, na yule atakayehifadhi yale aliyo baina ya ndevu zake, yani atakayehifadhi ulimi wake, dhamamtu lahu aljanna, na mdhamini mimi, yani kwamba yeye ataingia peponi. Ni jambo baya linaloonekana mtu kuutumia utupu wake kinyume na vile alivyoamrishwa subhanahu wa ta'ala, na mtu kuweza kubaki katika hali ya usengenyaji. Na katika hadithi nyingine ndio ikasema alayhi salatu wassalam akasema kafilun wa dhaminun wa zaimun lahu, mimi ni mtoshelezaji kwake na mimi ni mwenye kumdhamini mtu huyo, na mimi nitakuwa kiongozi wake katika kuingia pepo ya Mwenyezi Mungu, biljanna, yani katika kuingia pepo ya Mwenyezi Mungu jalla jalla wa ala, yani Mwenyezi Mungu mtukufu. Sasa hayo lazima tuone kwamba watayapata wale ambao wamejiweka mbali na matendo ya zina. Watapata wale ambao walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, wale ambao hawamlinganii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumshirikisha na yoyote, wala yaqtuluna an-nafsa, wala hawaziui nafsi allati harrama Allahu illa bilhaqq, isipokuwa zile nafsi ambazo ameziharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa zile nafsi ambazo zinatekelezewa kama hiyo nafsi tuliyoisema ya kwamba anatakiwa auliwe yule mzinifu ambaye yuko ndani ya ndoa kwa mawe, yani hiyo ni kumuua kwa haki. Kwa hivyo wale ambao wala yaktuluna nafsa, wala hawaziui nafsi allati harrama Allah, ambazo ameziharamisha Mwenyezi Mungu zisiuliwe illa bilhaqi, isipokuwa kwa haki yake. Wala yaznun, wala wao hawazini, hawajiingizi katika tendo la uchafu wa zinaa. Waman yaf'al dhalika, mwenye kufanya hivyo, yalqa athama, huyo ni mwenye kupambana na madhambi makubwa. Yudhaaf lahu aladhab, ataongezewa adhabu yeye yaum alqiyama, wa yakhlud fihi muhana, na atakaa humo milele. Illa man taba wa amana wa amila salihan, mpaka waju isipokuwa kwa yule ambaye ametubia na akafatanisha mema, yani bila ya kuwa na tauba ambayo katika sharti zake nne zilizowekwa, toba sahihi ya kuweza kuacha kujuta kwa tendo lile ulilolifanya na ukatekeleza zile sharti zote za toba zilizotakiwa, basi wewe utakwenda kukaa katika moto wa jahannama milele na milele, ukakumbana na adhabu ambazo mwili wako hauna uwezo wa kuweza kuzibeba. Sasa tubia, rudi kwa Mola wako kama alivyosema, illa man taba wa amana, isipokuwa yule mwenye kutubia na akaamini, wa amila salih, akafatanisha mema, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim, hao ndio Mwenyezi Mungu atakaowabadilishia yale maovu yao hasanatin, na kuyafanya kuwa ni mema. Sasa jiweke na wewe katika kundi hilo ambalo limetakiwa, yani kuweza kuondoka katika fedheha hiyo ya zina, usende ukapata adhabu hiyo ambayo itakufedhehesha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usione kwamba hakuna adhabu inayokupata leo hapa kwa kupigwa mawe au kwa kupigwa hizo bakora, ukaona kwamba wewe ndio umeshaepuka na wewe ndio umeshafaidika na wewe ndio umeshaokoka. Ujue adhabu kubwa inakusubiri kesho mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Jiepushe na hilo, na jamii ijifunge katika yale ambayo wametakiwa kujifunga ya kuepuka mambo haya zina. Wala taqrabu alfawahisha, musiyakimbilie, musiyakaribie yale mambo machafu, ma dhahara minha wa ma batan, yale yaliyoko waziwazi na yale yenye kujificha, machafu ambayo yako wazi na machafu ambayo yamejificha. Sasa kinyume chake ni haya makelele yanayopigwa, yani sasa na mtu sasa na yale yanayofahamishwa makelele ya mbwa. Wanasema siku zote dhanabul kalbu la yastaqim, yani mkia wa mbwa hauwezi kutulia. Sasa mnafanya uchafu kwa kuudhihirisha, kwa kujigamba nao, kwa kujifakhirisha nao, halafu mnapiga kelele leo ndoa hazidumu, mnapiga kelele leo maradhi yanazidi kuenea, mnapiga kelele leo maskini na njaa. Yani haya yote ni kwa sababu ya machafu ya zina ambayo yamedhihirishwa, machafu ya zina ambayo yanaonekana kama ndio ustaarabu. Hebu angalia Nabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema yeye kumwambia Mola wake, qala, kumwambia yule bwana wake, kumwambia yule kiongozi wake, Rabbi qala ij'alni ala khazain al-ardi, nijalie mimi ndiyo niwe hazina wa ardhi, inni hafidhun alim, kwamba mimi najua vyanzo na sababu na namna ya kuhifadhi kile chakula na kile kinachotakiwa kuhifadhiwa, na ni alim na ni mjuzi wa kufanya hayo. Hii ni kwa sababu aliona kwamba hazina ya ardhi haiwezi kuleta tija kama kutakuwa na uchafu unaofanywa katika ardhi hii. Leo ndio unaona mvua ambazo hazina namna wala haziko salama. Leo ndio unaona kwamba jamii yote haina utulivu wa maisha. Leo ndio utaona akili zetu zimeharibika, akili zetu na maradhi yametuzonga kwa kila namna. Hii kwa sababu amekatazwa mwanamke asitoke nje, lakini sisi hatutaki wanawake tunawatoa nje. Na amesema sallallahu alaihi wasallam, innal mar'ata tuqabil fi surati shaitan, hakika mwanamke anapokukabilia mbele, anapokukabili wewe, basi anakukabili katika shura ya kishaitani. Tunawaona leo mpaka wazee wale wanaofitinika katika maisha haya, kuona wanawake walivyo barabarani wakiwa hali ndizo sizo. Wayura fi surati shaitana, na anaonekana mwanamke wakati wote akiwa barabarani akiwa katika hiyo hali ya kivazi chake alichonacho katika sura ya shaitani. Fa idha absara ahadukum, pale mmoja wenu atakapomuona mwanamke katika hali hiyo, faajabahu, akatingisa zile shahawa zake, falyati ahlahu, basi anatakiwa haraka arudi kwa mke wake. Fa inna dhalika yaruddu fi nafsihi, hayo ndiyo atamfanya arejeze zile shahwa zake zilizopatikana. Wanawake wanatingisa zile shahwa za watu barabarani. Unaona watu wanalalamika, unaona watu hawarudishi macho chini, just kwa yale wanaoyaona. Sasa haya yanatakiwa kwamba haraka mtu mwenye mke, ndio pale tukasema kwamba ikiwa huna mke wewe ni maskini, kwa sababu zikishatingisika shahawa zako huna njia ya kuzirejesha, utafanya yoyote yale. Ndio ukasikia ubakaji umeongezeka, unyanyasaji umeongezeka, jamii inapiga kelele, tutasema dhanabul kalb la yastaqim.
Baada ya kuyaruhusu yale yaliyokatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, sasa jamii inapiga kelele kwa hali zote kwa maisha na utamaduni ulivyoharibika. Nani? Vijana wanakimbiza na kuoa. Vijana wanaona maisha ya kuoa ndio maisha magumu. Sasa wanapotingiswa haja na shahawa zao, na haya ndio malengo waliokuwa nayo Mayahudi na wale wa ambao si Waislamu, kwamba wanahakikisha watu watafitinika wanawake watakapokuwa karibu yao makazini, watakapokuwa karibu yao madarasani, watakapokuwa karibu yao katika magari, watakapokuwa karibu yao katika yale ambayo yanawafanya wakati wote miili yao iweze kugusana. Idha raa ahadukumul mar'a, mmoja wenu pale anapomwona mwanamke allati tujibu, ambaye anampendeza, anamtingiza shahawa yake, falyarji ila ahlihi, arudi yeye kwa mke wake, hata yaqa, mpaka atakapotoa shahawa yake. Hii ndio maagizo na maelekezo ya Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Fa inna dhalika ma'ahu, kwamba hayo ndio yako pamoja na yeye. Ndio pale ukaambiwa kama wewe ni maskini na mwanamke vile vile ni maskini ikiwa hana mume. Sasa lazima tuhakikishe kwamba tunajiondosha katika haya ambayo yamekatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika yale mambo ambayo yanatukaribisha na uchafu huu wa zina, na tujisaidie na tuhakikishe kama tunatekeleza ibada zetu kwa mafanikio. Tuzione kwamba ibada zetu zinatukinga na yale machafu, na tuwakataze wake zetu, watoto wetu kutoka katika majumba yao wakiwa hawana nguo za kustiri miili yao pale inapopatikana dharura ya kutoka katika majumba yao hayo. Kwani mwanamke anapotoka yastashfiha shaitan, huwa shaitan anamfuata makazi yake mazuri, huwa fi baitiha, huwa fi baitiha. Kwa hivyo mwanamke anafuata na shaitan pale anapotoka, na hawezi kupata pepo ya Allah, wala ile pepo ya Allah hawezi kuipata katika ile hali ambayo anatoka nayo ya kujipamba, ya kuvaa nguo ambazo sizo nguo ambazo ndio sababu ya fitna. Ndivyo alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo nalo tutakuja kulizungumza hasa kwa wakati wake na mahala pake, kuonyesha mwanamke anayetoka na kivazi ambacho sicho, asije akategemea kwamba ataipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata harufu ya ile pepo asitegemee kuipata, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tujiekeni katika yale na misingi ile ambayo ametuelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya tukiyafanya yatatufaa katika maisha yetu ya dini, katika maisha yetu ya dunia, kwani amali njema ndizo zinazowafaa wanadamu. Hebu angalieni pale watoto walivyoweza kulelewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya wema wa uzazi wao, na yalisemwa hayo kama ilivyoonekana katika Sura Al-Kahfi, wa kana abuhuma saliha, pale alipotakiwa kuyatenda mema kwa watoto wale na Nabii Musa alayhi salatu wassalam, na alipoulizwa na Khidri yule aliyefuatana naye akamwambia kana abuhuma saliha, hao wazazi wao walikuwa ni wema. Kwa hivyo wema wa wazazi ndio umewafaa wale watoto. Sasa wazazi tujitahidi kuhakikisha kwamba tunayatenda yale mambo ambayo yatatusaidia kukiweka kizazi chetu katika hali ya stara na kukiamrisha kiweze kufuata misingi na kanuni za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusiishi katika dunia hii tukiwa wapofu, tukaja tukafufuliwa kesho wapofu na tukawa hata njia hatuioni. Waman kana fi hadhihi aama, yule atakayekuwa kipofu katika dunia hii, hataki kufuata yale maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyoambiwa Nabii Adam alayhi salatu wassalam, faman ittaba hudaya, yule mwenye kufuata uongofu, fala yadhillu wala yashqa, hatakuwa na maisha ya tabu wala hatapotea. Yeye hatapotea, fala yadhillu, yeye hatapotea, wala yashqa, wala hapa hatapata maisha ya tabu. Waman a'rada an dhikri, na yule mwenye kinyume na kwenda kinyume na ule utajo na ile Uongofu wangu, fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yeye atapata maisha yaliyokuwa na magumu. Sasa leo tunaathirika na hili maisha, kadri tunavyoyaelekea tunavyoyaona yanakuwa ni magumu. Sasa na ziada ya Allah anasema wanakhshuruhu yawma alqiyamati a'ma, na tutamfufua siku ya kiyama akiwa ni kipofu. Sasa hii anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waman kana fi hadhihi al'ama, atakayekuwa kipofu katika hii dunia, hataki kufuata yale aliyoyaamrisha na yale anayoyaelekeza, basi fahuwa fil akhirati a'ma, na yeye kesho yawm alqiyama atakuwa kipofu vile vile, wa adallu sabila, na atakuwa katika njia ya upotofu zaidi, yeye ndiye atakuwa mwenye kupotea zaidi. Sasa wapenzi Waislamu, hayo tuyaone kwamba ndiyo ambayo ametuelekeza Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi tushikamane nayo hayo, na tusiwaache vijana wetu bila ya kuwaingiza katika ndoa, wala tusiyafanye maisha ya ndoa kuwa ni maisha magumu. Man jaakum man tardawna, akija akikujilieni yule mwenye kuridhika na dini yake, wa khulqahu, na mkaridhika na zile tabia zake na desturi zake, wa amanihi, na akawa ni mtu ambaye anaweza kupatikana utulivu wake na amani yake, fazawujuhu, basi muozesheni. Alla tafalu, kama mtayafanya hayo, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir, kama mtaki kuyafanya hayo itakuwa ni fitna katika ardhi na uharibifu uliokuwa ni mkubwa. Kama hamtaki kuozesha itazuka fitna, na ndio hii sasa tunayoona katika mazingira yetu, katika jamii zetu, ni fitna kubwa ambazo zimezuka katika ardhi na uharibifu mkubwa ambao unaonekana. Aadhana Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu atukinge na shari za hao yanayojitokeza katika maisha yetu na katika mazingira yetu na katika jamii zetu. Allahu akbar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin. Allahumma adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma aslih ahwalana ahwal al-muslimin. Allahumma farrij humumana humum al-muslimin. Allahumma akshif kurbana wa qurbat al-muslimin. Allahumma hayyi lil muslimina hayatan tayyiba amina wa lisair bilad al-muslimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.